Sogea hapa mbele. Bwana, wakati huu ni wakati ambao ni mzuri kabisa, wakati ambao tayari tunasemaga kwamba ni wasafisha njia wameshaingia ndani. Wakati huu sasa ninakwenda kumleta rafiki kipenzi wa biharusi wetu mtarajiwa katika usiku wa leo. Sasa niombe kukuweka attention ili anapokwenda kuingia, niombe, naomba mlete besti wa biharusi wetu. Twende. Nini ati cheza we. Twende namna hiyo we. Ale one two DJ kamata. Jamani, makofi na vigelegele kwa best yake. Namna hiyo umependeza sana, lakini pia hata sura inachangia. Makofi kwake tafadhali. Unajua ukiwa besti lazima uendane na ubesti wenyewe. Jamani, analipa halipi? Makofi kwake tafadhali. Wow, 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 wow. Mabibi na mabwana, wakati huu sasa, wakati mzuri ambao tunakwenda kumleta huyu ambaye ametukusanya katika usiku wa leo. Si tu ametukusanya, lakini ni mdada fulani mwenye heshima zake hapa mjini, lakini pia mwenye jina lake mjini. Licha ya kwamba amewaheshimisha wazazi wake, no, ni kwamba katika usiku wa leo anakwenda kututhibitishia kwamba yeye ni mwanamke jasiri. Makofi kwake tafadhali. Ambaye amesoma, ana vitu vyake kichwani. Makofi tena kwake. Wow, wakati huu sasa naomba nikamlete bi harusi mtarajiwa ndani ya ukumbi wetu ili wote twende tukamtazame na kumuona. Tafadhali mabibi na mabwana, naomba mniazime macho yenu kuangalia nyuma ni nini ambacho kinatokea, lakini pia niazime sikio lako kusikiliza ni nini ambacho kinasikika. Studio, mlete bi harusi mtarajiwa. Nini? Lame lame we. Ale one two DJ kamata. Makofi na vigelegele kwake tafadhali.
Zaidi nawaombea wawe na maisha mema. Bwana wabariki sana.
Mabibi na mabwana, basi tumepokea nasaha kutoka kwa baba. Niombe mama mkubwa nao una la kusema. Karibu sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninayo mengi tu ya kuweza kuongea, lakini muda hautoshi.
Kabisa.
Ila kwa kuwa sasa mchungaji alishasema, akasema sifa za mke mwema, Mithali 31 mstari wa 10, anasema mwanamke mwenye sifa huamka kabla usiku haujakucha na kuwapa watu wa nyumbani kwake.
Ndio.
Mwanamke mwenye sifa njema huandalia watu wa nyumbani kwake chakula. Mwanamke mwenye sifa njema huwa na upendo. Kwa hiyo mwanangu Lesa, ukawe na upendo, ukawapende wakwe zako, ukampende mume wako. Zaidi sana neno samahani lisitoke kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ni nzuri, hakuna mtu aliyeingia kwenye ndoa akatoka. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mpo?
Tupo.
Wamama mpo?
Wapo.
Ndoa ni nzuri sana, hakuna mtu aliyeingia kwenye ndoa akatoka. Ukiona mwanamke ambaye ameingia kwenye ndoa akatoka, huyo sio mwanamke. Na wanasema neno la Mungu linasema kwamba mwanamke mpumbavu hubomoa ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Naomba mwanangu usije kaenda kubomoa ndoa.
Mwambie. Makofi na vigelegele kwa mama mkubwa.
Unasikia?
Umesikia?
Kwa hiyo uende ukawe na adabu, ukampende mume wako, ukawapende wakwe zako. Utakaponipenda mimi mama yako mkubwa, nikifika tu nanichinjia kuku, utakuwa hujatenda haki. Wapende wakwe zako, wale ndio ndugu zako ambao leo sasa tunakukabidhi kwako wewe, kwamba wewe ndio wale ndio ndugu zako, ukampende mume wako. Mungu akubariki, Mungu azidishe uzao wako, Mungu ambariki mume wako, ukamlinde kwa maombi.
Ndio.
Mume halindi kwa kuangalia angalia, sijui baba fulani alikuwa na mwanamke fulani. Hapana, muombe mume wako, muombe anapotoka, anapoenda kazini, anaporudi kutoka kazini, muombe mume wako, ombea watoto wako. Maombi ni silaha, maombi ni mawasiliano kati ya wewe na Mungu. Utakapokabidhi ndoa yako kwa Mungu, ndoa yako itakaa vizuri. Kwa hayo machache jamani, Mungu awabariki.
Makofi na vigelegele kwao. Furu mwana gende. Furu mwana gende. Studio, walete wamama wote tuenjoy kwanza kuweka mambo yetu safi.
Mabibi na mabwana, tuendelee ama tusiendelee?